Ngoma ya Essence ya kwake WIZKID Remix imezua mjadala mkubwa sana katika mitandao ya kijamii hususan hapa Bongo Tanzania mara tu baada ya kuweza kuiachia official ngoma hiyo na kuweza kufanya korabo pamoja na msanii mkubwa pale nchini Marekani anayefahamika kwa jina la JUSTINBIEBER. Na kinachosemekana ni kwamba JUSTINBIEBER ye mwenyewe ndio ambaye aliweza kuomba kuwemo katika ngoma hiyo. Ikumbukwe tu kwamba Essence iliweza ya kwanza kabisa ambayo ilikuwa ni original aliweza kuitoa WIZKID akiwa na Tense ambayo pia ilikuwa ilifanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii na watu wengi walifuatilia kwa kiwango kikubwa, lakini ikawa haitoshi baada ya kuweza kusikilizwa sana na baadhi ya wasanii wakubwa, lakini pia wacheza mpira wakubwa kutoka nchi mbalimbali. Mtu mnyama akaona ni bora aweze kufanya remix ya ngoma hiyo, ambako mara tu baada ya ambako anafanya remix JUSTINBIEBER alimuomba aweze kushiriki katika ngoma hiyo. Mmoja ya msanii ambaye anamfuatilia sana WIZKID ni JUSTINBIEBER, ambako anasikiliza baadhi ya ngoma zake nyingi ambazo ameweza kuachia. Hivyo JUSTINBIEBER akajumuishwa katika collab hiyo na remix hiyo ya kwake WIZKID, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Essence, ambako ilifanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Lakini mara tu baada ya kuona JUSTINBIEBER kushirikishwa katika ngoma hiyo Essence Remix na kufanya vizuri, tumeona pia mastaa wengi wameweza kuvutiwa nayo na kuipenda pia ngoma hiyo kubwa ambayo mpaka sasa hivi ukiangalia inaendelea kufanya vizuri. Bwana, kikubwa zaidi ambacho kimeweza kutokea ni mara tu baada ya mashabiki kuweza kuipata hii na kuweza kuona kwamba kitu ambacho ameweza kukifanya WIZKID alafu kikawa kikubwa na mpaka kuombwa collab na msanii mkubwa kama JUSTINBIEBER. Ukimwangalia JUSTINBIEBER ni msanii mkubwa sana, amemzidi WIZKID kwa uwezo wa kuimba, lakini pia amemzidi WIZKID kwa umaarufu, amemzidi WIZKID kwa kila kitu, lakini akaona isiwe kesi, akamwomba kama mdogo wake yule katika swala zima la mziki waweze kufanya remix kwa kile kitu kizuri ambacho ameweza kukifanya. Mashabiki wa Bongo Dar es Salaam, mashabiki wa kwake Diamond Platnumz pamoja na mashabiki wengi ambao ni kutoka kalia nyingine ya wasanii wengine tofauti na Diamond Platnumz wameamua kuweza kumvamia Diamond na kuweza kumsema vibaya mara tu baada ya kuona hiki kimefanyika. Mashabiki wengi wameonekana wakilalamika, wengine wakidai vitu hivyo wanaviona tu kwa wasanii wa nje wa Nigeria, wengine wakilalamika wa kusema kwamba hakuna kizuri kinachofanyika, wao busy tu na YouTube na vitu vingine kama hivyo. Na ngoma hii bwana ya Essence ukija ukiangalia katika YouTube unaona kabisa kwamba ina viewers ndogo sana ndani ya miezi minne, na viewers hizo zimepelekea kwamba zikaonekana za kawaida sana. Ujue kwa wenzetu tofauti na Bongo, wenzetu huwa hawafuatilii sana platform ya YouTube, huwa wanafuatilia platform kubwa kama vile Audiomack, Spotify na Deezer na platform nyingine kubwa ambazo ukiingiza nyimbo unaona kwamba ni jinsi gani kwamba ngoma inakuwa kubwa na pesa inakuwa nyingi zaidi. Na pia baada ya hivyo tu tumeona kwamba kuna wasanii wengine wengi hapa nchini Tanzania kama Baraka Da Prince aliweza kuposti katika Instagram yake, lakini pia Balaa MC aliweza kuposti kwenye Instagram, lakini pia tulimuona Mami Baby aliweza kuposti pia kuipongeza, lakini wengi wao walitoa vijembe kwa hiki kikubwa ambacho kimeweza kufanyika. Na ukija ukiingia katika YouTube ngoma hii ya Essence ina zaidi ya viewers milioni 21 tu na milioni 24 tu ndani ya miezi minne. Mara yangu ya mwisho kuweza kuifuatilia ilikuwa ina viewers milioni 24 ndani ya miezi minne tu. Hivyo unaona kwamba ngoma ambayo haikufanya vizuri sana katika mtandao wa YouTube, lakini ukiingia katika Spotify, Audiomack na Deezer unaona kwamba ni ngoma ambayo inafuatiliwa sana na ina watazamaji wengi sana katika mitandao hiyo ya kijamii. Hivyo inampelekea WIZKID kumpa faida kubwa sana kwa sababu kule ndipo ambako wanakuambia kwamba kuna pesa. Na kama ilikupita hii, unaweza kuingia katika chaneli ya Msafi Media, niliposti hapo chini na nikakuwekea kiwango wanachopata msanii katika YouTube, lakini pia kiwango ambacho anakipata msanii katika kuuza katika platform nyingine kubwa kama Spotify, Audiomack na Deezer. Lakini pia ngoma hii imekuwa ni ngoma kubwa sana, baadhi ya mastaa wengine.
Wakubwa kama vile Marcelo kutoka Real Madrid, lakini kuna Kevin Hart na wasanii wengine wakubwa wa mpira, lakini pia na mziki wameweza kuifanya ni ngoma yao, na tumeona kabisa wakiposti wakiwa na ibeng ngoma hiyo ni ngoma fulani vikichupa fulani vikikali na kinaendelea kufanya vizuri sana katika mitandao ya kijamii. Mara tu baada ya kuona kwamba ilimetokea tatizo hilo, lakini pia mashabiki wengi kuonekana kwa mto kuridhishwa kwamba kila rekodi inafanywa na msanii kutoka Nigeria tu, lakini isiwe Bongo Tanzania. Ni kwamba wasanii wa Bongo wanakwama wapi? Baraka Da Prince aliposti ujumbe mkubwa sana katika Instagram yake akisema kwamba sisi tuendelee kupigania robot viewers na trending za Instagram kwenye peji za udaku kwa matukio. He, Bongo tulichofanyiwa sijui nini aisee. Afa akaweka emoji fulani ya kucheka, afa akaja kusema eti sanaa yetu imefika mbali sana, emoji tena ya kucheka. Then akina Big Wizard wanasemaje? Aka hashtag 7 Talent Music, hashtag 7 Bongo Music. Huo ndio ujumbe mkubwa ambao aliweza kuposti Baraka Da Prince. Wabongo wengi huwa naamini ngoma zao wanaziposti katika mitandao ya kijamii kama vile YouTube na kuweza kuifuatilia. Wenzetu tunaona kwamba YouTube hawaitumii sana kama mitandao mingine hii mikubwa kama Spotify, Audiomack, lakini pia Deezer, ambako mitandao hiyo ni mikubwa sana na ukiposti ngoma yako ikifuatiliwa huko ni mtonyo mrefu sana unaingia, tofauti na YouTube na mitandao mengine midogo midogo kama hii ambayo nimeweza kukufikishia kama vile YouTube na mitandao mingine. Mashabiki wengi wamekuja kuingia katika mzozo na katika posti hiyo ya Baraka Da Prince na kuweza kutoa maneno makali kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kufanyika. Kubwa zaidi ni kuhusu kumuona mtu mzima WIZKID kuweza kufanya korabo na JUSTIN BIEBER, ambako JUSTIN BIEBER yeye mwenyewe ndio ambaye alimuomba korabo WIZKID. Mashabiki wengi wameingia na kuweza kunena lao, lakini wengi posti nyingi ukizifuatilia unaona kwamba ni jinsi gani kwamba mashabiki wengi wamemvamia Diamond Platnumz na kuweza kumsema vibaya. Mwamba hapa anasema big up WIZKID. Kuna mwingine pia amesema Essence ya audio ina viewers milioni 20 na video ina viewers milioni 21, inaendelea kupanda du, big up to WIZKID. Kuna mwingine hapa anasema shida wasanii wa Bongo ni kwamba wanachofeli wao kufuatiliza sana miondoko ya nje kuliko mziki wao binafsi. Kuna mwingine hapa chini amesema shida wasanii wetu wote wanashindana kuimba amapiano, upuuzi mtupu. Kuna mwingine huyu amesema, ameweka emoji fulani ya kucheka afa akasema sasa hii ni sababu ya Diamond kuposti viewers zake au maana wasanii wa Bongo ni wengi au imani yenu bado iko kwa Diamond ndio anatakiwa apaishe Bongo Flava? Maana ukifuatilia hii mijadala ni kuwa Diamond anaupoteza. Amesema ukifuatilia mjadala huu ni kwamba Diamond anaupoteza muziki. Jiulize tu kivipi na Bongo kuna wasanii wengi, mbona jicho liko kwa Diamond tu? Basi hao wasanii wengine waimbe Bongo Flava, waende international. Muziki ni business, upate pesa ndio ufungue sasa milango mingine, na pesa ni popote tu, sio lazima Bongo Flava. Na kama uamini kweli hicho kizungu wanachoimba wa Nigeria si cha kwao, wana lugha yao. Kama unafuatilia sana Mr Flavour ndio anapenda sana kuimba lugha yao. Sasa kwenye lugha yao hakuna hata msanii mkubwa ameshirikishwa akaimba kwenye biti za Nigeria. Ball watakopi mabiti ya uko Marekani ndio wakolaborate na wasanii wa huko. Hivyo ndivyo ambavyo ujumbe mzito ambao ameweza kuposti Mwamba. Kuna mwingine hapa amesema kwamba kinachomponza Diamond Platnumz ni kwamba anapenda sana kufuatilia miziki ya nje kuliko miziki ya kwao nchini Tanzania. Kuna mwamba hapa mwingine anachosema kwamba Diamond Platnumz tuna matumaini makubwa na yeye. Essence ni ngoma ya kawaida sana. Unaweza ukaachia ngoma na ikaja ikaifunika Essence. Kuna mwingine hapa chini amesema kila siku wanatoa mapiano. Jana kuna mwingine kaenda kujiita mwalimu wa mapiano na kuwapiga vijembe wenzia, alafu mnategemea tutawafikia wa Nigeria. Kuna mwingine amesema da, hatari sana, amapiano is South Africa flavor, maana ukizungumzia kuhusu amapiano msauzi anafurahi kwa kuona aina ya mziki wao unaenda mbali ukipromotiwa na Watanzania who fall introducing. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kumaanisha. Kuna mwingine ambaye amesema wabongo kiki ndio inawaharibu, ila mkiacha mtawafikia hata hao Marekani. Kuna mwingine ambaye anasema Alafu Sadala he wanted to copy the beat. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kumaanisha. Kuna mwingine hapa chini amesema lawama zangu zote namshushia Diamond Platnumz kwa sababu yeye ndo amebeba jukumu la mziki wa Kitanzania kuweza kuufikisha mbali. Unafeli wapi bro? Kuna mwingine hapa chini amesema mimi nitasapoti King Kiba miaka yote, siwezi kusapoti piano mimi hata siku moja, wallahi tupende vya kwetu jamani. Hivyo ndivyo ambavyo amecomment. Big Wiz msanii wangu namba 1 Afrika. Kuna mwingine ambaye amesema Bongo wameona mapiano ndo mziki, kumbe wanapotea jamani. Baraka kwani na yeye ni msanii au legend? Ama piano ni mziki wa South, hakuna siku utaona Msauzi akipiga mziki wa Bongo Flava. Swali ni je, tutaitangaza South Africa au tutaitangaza Tanzania? Kuna mwingine hapa amesema Diamond Platnumz mziki umekushinda bro, kila siku wewe ni ama piano tu, ona wanachokifanya wenzako nchini Nigeria. Kuna mwingine hapa chini amesema alafu mnalinganisha WIZKID na akina nani? Sijui akina nani, WIZKID sio mtu wa mambo mengi, ni mkimya tu, ila mnaona sasa. Haya, kuna mwingine hapa chini amesema nadhani ni muda wa kujifunza Kiingereza kama kweli tunahitaji soko la dunia na sio kwamba tunajifunza kwa lengo la kuimba nyimbo yote Kiingereza, no. Bwana, ni dropishie maoni yako hapo chini alafu unieleze kwamba mtazamo wako wewe ni upi ama maoni yako wewe ni yapi kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea katika mitandao ya kijamii. Usisahau kubonyeza neno subscribe ulioko chini ya video yako hii ni maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza